ameambatana nao, akiwemo dereva wetu Ustadh Nur. Pembeni mwake tuna mzee wetu maarufu kutoka Manyara, ameongozana na shekhe letu, fahari letu, baraka letu, Sheikh Muhammad, Sheikh mkoa wa Manyara. Mzee wetu shekhe, ungesimama lau atako salamu tu shekhe, tafadhali mashkur. Huyu ndo kiongozi wetu, shekhe letu tangu mimi nasoma Manyara, tukiwepo almarhum alfaqih Sheikh Masud bin Mwinyi, akiwepo shekhe akituelekeza. Shekhe, bila shukuru kwa kuambatana na shekhe letu, alhamdulillah, Mungu akulipe kila la kheri. La pili, hii nafasi tuwe na utulivu kama kiongozi ametueleza imamu wetu Sheikh Ramadhan Shaban Kondo, tusitoke tupate faida. Lau salamu na kila ambacho hatuna nafasi kumwelekeza shekhe, bali yeye ndio atatuambia yale ambayo aliyojia. Sheikh, kabla sijakupa nafasi imamu, kabla hujafika katika maeneo haya, na hakutarajia kwamba utaswali swala Jumaa, aliomba na alitamani ufike katika msikiti huu uombe dua, tuombe dua msikiti huu. Kabla sijampa taarifa kwamba atakuja kusali hapa, alikuwa anajua ratiba ni kule kwetu, baada ya kwetu basi uje ufike hapa. Sheikh Ramadhani tayari Sheikh kafika na kaswali hapa, badala ya dua kafika yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe ataongoza, atatuombea nini mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh langu, hii nafasi yako utabaruk, nafasi ambayo utakaye kuwa nayo, kwa sababu sina ulimi kuambia usimame fanya nini. Tafadhal almashkur, usimame uweze kutupa darasa Sheikh. Karibu Sheikh wangu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ya kuzungumzwa katika zama zetu ni namna gani tutamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe ni wenye kufanikiwa kufaulu katika maisha haya ya mgongo wa ardhi na maisha ya kesho akhira, kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie khaira ayamina, bora ya masiku yetu basi iwe ni ile siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nyoyo zilizosalimika, nyoyo zilizomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zilizojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, ya kuzungumzwa katika zama hizi ni adabu. Adabu, adabu zimekosekana, na tukizungumza adabu tutarejea kwenye akhlaq, tabia njema. Na khutba imezungumza mambo mawili tu, imezungumza taqwa Allah, Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazungumza husnul khuluq, tabia njema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwa kutuuliza, je, mnajua ni mambo gani, matendo gani, yepi hasa ndio hasa yakifanywa yanawaingiza watu peponi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema taqwa Allah, kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote tunaelewa kifupi cha taqwa Allah, imtithalu awamirillah wajtinabi nawahi sirran wa alania, ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa wazi, na kwamba wanazuoni wanatuelekeza wala tatimu, ucha Mungu hauwezi kutimia illa bitahalli bikulli fadilatin, kujipamba na kila lililokuwa zuri, kila lililokuwa zuri ushikamane nalo, lakini pia takhali an kulli radhila, na kujiweka mbali, kujiepusha na kila lililokuwa ovu, kila lililokuwa baya. Na ucha Mungu ni njia man salakahu ihtada, mtu mwenye kuifuata njia hiyo ataongoka. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Ucha Mungu hiya al-urwatu al-wuthqa, ni kamba madhubuti. Man istamsaka biha naja, yule mtu ambaye atakayeshikamana nayo ataongoka. Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal faizin. Na taqwa Allah isharatun ila husni almuamala ma'a alkhaliq. Mtu akiwa mcha Mungu ni ishara juu ya uzuri wa kuamiliana kwake na Muumba. Ni mtu mwenye mahusiano mazuri na Muumba wake. Mcha Mungu ni mtu mwenye mahusiano mazuri na Muumba wake, kwa sababu ya kule kujitahidi kwake kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyafanya yale anayopenda Mwenyezi Mungu na yale anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati husnul khulq, jambo la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, tukishikamana na jambo kama hilo, basi ni sababu ya sisi kuingizwa peponi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo husnul khulq, tabia nzuri, isharatun ila husni almuamalati ma'a alkhalq, tabia nzuri ni ishara ya mja kuwa na mafungamano mazuri, mahusiano mazuri na kiumbe. Kwa mambo mawili haya ndio mambo makubwa: mahusiano mazuri baina ya mja na Mola wake, kisha mahusiano mazuri baina ya mja na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale niliposema kwamba ya kuzungumzwa katika zama kama hizi ucha Mungu, lakini na kufundishana na kuelekezana kushikamana na adabu. Adabu zimekosekana, adabu zimekosekana. Al-adab ma'a Allah, watu kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu. Al-adab ma'a al-Quran, watu kuwa na adabu na Qurani. Al-adab ma'a din, watu kuwa na adabu na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu kuwa na adabu na sha'airillah, alama zote zile ambazo zinazotambulisha utukufu wa mwenye yale mambo matukufu yale, watu kuwa na adabu na yale mambo matukufu ambayo yanamuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini al-adab ma'a rasulillah, adabu pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, adabu pamoja na mafundisho ya mtume wa Mwenyezi Mungu, adabu na wanazuoni, adabu na wanazuoni, adabu na wazazi wawili, adabu na viongozi, adabu na mashekhe, adabu na walimu. Haya ni mambo ambayo katika zama hizi yataka yazungumzwe sana, yazungumzwe sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye ameshikamana na adabu, hata akasema adabani ya rabbi fa ahsana ta'dibi, adabani ya rabbi fa ahsana ta'dibi, Mola wangu amenifundisha adabu akafanza uzuri kunifundisha adabu. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mwenye kushikamana na adabu katika hali zake zote. Mimi na wewe tujikague, tuna adabu za kutosha? Adabu na jirani yako, adabu na mke wako, mke kuwa na adabu na mume wake, lakini adabu wewe baba kuwa na adabu na watoto wako, watoto kuwa na adabu na baba yao na mama yao. Ukifanya uchunguzi utaona katika vitu ambavyo vimekosekana adabu, adabu zimekosekana kweli kweli. Na hizi ilmu peke yake hazitoshi, ilmu zataka adabu. Kuna watu wengi leo wana ilmu lakini hawana adabu, kwa sababu ilmu zao hazina adabu. Al-adab fi baiti llah, adabu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adabu msikitini. Kuna watu leo hawana heshima, hawana adabu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujikagua, lakini pia na kusaidiana, kuhimizana, kuelekezana katika suala zima la adabu. Alilmu alqalil ma'a aladab khairu min alilmi alkathir bighairi adab. Elimu chache, elimu ndogo, lakini mtu akawa na adabu, mafahamu, elimu kama hii ni bora, ni bora kuliko mtu kuwa na elimu kubwa, elimu nyingi, kisha hakuna nini? Hakuna adabu. Al-adab, adabu katika kuzungumza. Watu hawana adabu, hawajui adabu za mazungumzo, hawajui. Utashangaa kabisa, yaani mtu anapozungumza na mja wa Mwenyezi Mungu, yataka uwe na adabu unapozungumza na mwenzako, adabu ya mazungumzo, adabu ya mazungumzo. Hivi ni vitu ambavyo vinahitaji tuviangalie sana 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 sana. Ndio utaona sasa mtu hajipangi wakati anataka kuzungumza, hajipangi kwamba anayezungumza naye ni nani. Nataka mtu afikirie kwanza, afikirie kwanza, huyu anayezungumza naye ni nani, yafaa nizungumza naye vipi, kwa uslubu gani? Sio kujisemea semea tu, lazima ujipange kwanza. Huyu anayezungumza naye ni mzazi wangu, huyu anayezungumza naye ni mke wangu. Mke atambue huyu anayezungumza naye ni mume wangu. Mtoto afahamu huyu anayezungumza naye ni mzazi wangu, ni baba yangu, ni mama yangu. Huyu anayezungumza naye ni kiongozi wangu. Leo watu hawajali kabisa, wala hawana habari ya kuwatii viongozi wao. As-sam'u wat-ta'a, Haqqun ma lam yu'mar bima'siya, kusikia unachoambiwa, kutekeleza unachoamrishwa ni haki, ni wajibu, madamu huamrishwi, huelekezwi kumuasi Muumba, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni na adabu na walimu wetu, tuweni na adabu na maimamu wetu, tutambue kwamba huyu ni imamu unaye, ujue vipi utazungumza naye, utaamiliana naye, hata kama yuko mbali, mnakaa mnazungumza habari za imamu. Kuwa na adabu, mzungumzie imamu wako kwa adabu, awepo hayupo, zungumza habari za imamu kwa adabu. Bali na viongozi wote sawa, una uhuru wa kuuliza, lakini uhuru wote lazima uwe na mipaka. Uhuru usiokuwa na mipaka ni faudha, ni fujo, na lazima tuanze na watu wa chini. Mafahamu? Yaani watu wa chini, sisi tu kwa sisi kwanza tuheshimiane. Mafahamu? Tuheshimiane sisi kwa sisi, hapo tutakwenda kuwaheshimu wale ambao wenye mamlaka, wale ambao wako juu yetu. Umeelewa jamani? Al-adab, al-adabu zimekosekana. Tayib, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu kubwa ya da'wa yake, pamoja na changamoto zilikuwepo, mafanikio yalikuwa makubwa sana, na tija, matokeo chanya ya da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilibebwa na adabu, ilibebwa na tabia zake nzuri. Alieleweka, watu walimwelewa, walimwamini Mwenyezi Mungu, wakamwamini Bwana Mtume, wakaukubali Uislamu kwa sababu ya adabu za Mtume Muhammad alizokuwa nazo yeye mwenyewe, amejipamba nazo, kwa sababu ya tabia zake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hali zake zote zilikuwa ni dawa Mtume akiwa mahala amekaa na watu, ule mkao wake ule uliwavutia watu na watu wakamwelewa. Alivyokuwa akizungumza na watu, yale mazungumzo yake mafahamu yalikuwa ni dawa. Kutembea kwake kulikuwa ni dawa, kuishi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wote hata wasiokuwa Waislamu, yale maisha yake yale sawa, yalikuwa ni dawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali zake zote zilikuwa nini? Zilikuwa ni dawa, zilikuwa ni dawa. Angalia katika tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna tabia zilivyoweza kubadilisha hali mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kumtoa mtu katika bughdha na kuja kwenye mahaba kwa sababu ya tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi? Mfano, yuko bwana katika programu ya kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni yeye kila siku kuweka uchafu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uchafu ili tu kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, kumwekea uchafu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanadamu na mwanadamu hali zake hazidumu, huwezi kuwa kila siku ni mzima. Kuna uzima, kuna ugonjwa. Sasa ule ugonjwa unakuzuia kuyafanya yale ambayo uliokuwa ukiyafanya ukiwa pale mzima. Sasa yule ambaye alikuwa kila siku akimwekea uchafu njiani Mtume sallallahu alaihi wasallam au nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa mgonjwa, hakuweza kuifanya kazi yake, na Mtume anamjua, anamfahamu vizuri. Basi kulipokosekana ule uchafu, Mtume sasa, huyu mwanadamu huyu atakuwa na jambo. Mtume akamfuata, alimfuata nyumbani kwake, hodi, karibu, kamsalimia, fahamu. Yule bwana akashtuka, akashtuka. Yeye mwenyewe akataka kujua Mtume kilichomleta nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hukufanya kazi yako.
Kajua kwa vyovyote kuna jambo litakuwa limekusibu. Alhamdulillah, nashukuru nimepata fursa ya kuja kuona, kumbe afya yako sio nzuri, Mwenyezi Mungu atakupa afya. Ni bwana, la la la, kumbe yale nilikuwa nikiyafanya mtume alikuwa anayajua, yani ndani ya moyo wake anazungumza hivyo, unafahamu? Hapo akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Yule bwana alikuwa na bughd, chuki, alikuwa akimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliibadilisha ile chuki ya yule bwana kwa kumfanyia jambo zuri la kiadab, jambo zuri la kitabia njema, kwenda kumjulia hali. Tabia hiyo ya bwana Mtume ikabadilisha bughdha kuja kwenye nini? Kwenye mahaba. Huyo ndio bwana Mtume Muhammad. Sasa na sisi ndugu zangu, sisi tujitahidini sana kumsoma bwana Mtume Muhammad katika maisha yake, katika uhai wake, tutarekebisha mengi yaliyoharibika. Tumsomeni sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia hizi tabia njema hizi, ndugu zangu, tabia njema, yani ule mkao wako wewe wa kuwa ni mkarimu, msamehevu, unaishi na watu wote vizuri, watu wote vizuri, unaishi nao vizuri. Kuishi nao vizuri maanake wewe unawafanyia mazuri na wala hulipizi mabaya kwa mabaya. Bwana Mtume Muhammad, tumswalie Bwana Mtume Muhammad, atuambia ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyama min husnil khuluq. Jamaa, haya matendo yetu haya yatakwenda kupimwa, matendo haya yatakwenda kupimwa. Hakuna kitu chenye uzito, hakuna amali yenye uzito katika kupimwa ikawa na uzito kushinda tabia njema. Ma min shay'in, hakuna jinsi ya kitu chochote, athqalu, kitu hicho kikiwekwa kwa ajili ya kupimwa, amali hiyo ikipimwa, athqalu, ina uzito zaidi, fi mizani al-abdi, katika mizani ya mja, yani kupimwa matendo yake mja, katika matendo yote anayoyatenda mja, amali ambayo ina uzito kuliko amali zote. Ndugu zangu, Bwana Mtume anasema hakuna kinachoshinda nini? Tabia njema. Kwa ajili hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeneze tabia zetu, azifanye tabia zetu ziwe nzuri. Allahumma kama hassanta khalqana fahassin akhlaqana, ewe Mola wetu wa haki, kama ulivyozifanya nzuri sura zetu. Kila mtu sura yake ni nzuri, hakuna mtu anayesema sura yake ni mbaya. Na kama mtu sura yake ni mbaya, asingekuwa anajitazama kwenye kioo tangu alipojiona yeye ni mbaya, asingekuwa na sababu ya kuendelea kujitazama. Lakini kwa sababu sura yake ni nzuri, ndio maana kila siku mtu hachoki kujitazama kwenye nini? Kwenye kioo. Na sehemu nzuri zaidi ambayo inamwakilisha sura yake ni wapi? Ni uso. Ndio maana kioo, sawa, kioo, mtu kitu cha kwanza tazama usoni. Hamna mtu anaweka kioo hapa anatazama namna hivi hapa, unasikia? Maana sura zetu ni nzuri, tumuombeni Mwenyezi Mungu kama alivyozifanya sura zetu ni nzuri, azifanye na tabia zetu vile vile ziwe nzuri. Tupo jamaa, tuwe na tabia nzuri kwa wake zetu, tuwe na tabia nzuri kwa watoto wetu, tuwe na tabia nzuri kwa walimu wetu, viongozi wetu, majirani wetu, Waislamu kwa Waislamu na kwa watu wote. Tabia nzuri. Hadha wabillahi tawfiq.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.